Moja kati ya utafiti ambao umefanywa na mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Monduli hapa unabainisha kwamba uwepo wa baadhi ya wanaume hawataki kuhudhuria kliniki na wake zao kwa sababu mbalimbali, huku wakihofia pia kupimwa afya zao. Utafiti wake huu umemfanya akatunukiwa cheti cha tafiti nzuri kuliko tafiti zote zilizofanywa na wanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii hapa Monduli.
Tafiti yangu hiyo iliangalia ni sababu gani ambazo zinapelekea wanaume kutokuhudhuria katika huduma ya afya ya uzazi na wenzao, ambao wanaume wengi katika jamii yetu ya sasa hivi, hasa katika jamii zetu za sisi Wamasai, wanaume wengi wamekuwa wahudhurii sana kwenye huduma ya afya ya uzazi na wenzi wao, huku wengi sababu zinasababisha wengi wakiamini kwamba wengi ni imani potofu tu, kwamba wengine wanachukulia kama vile akionekana akienda na mwenzi wake katika huduma ya afya ya uzazi, yani wanaamini kwamba anakuwa amedharauliwa yule mwanaume, anaamini labda amedharauliwa, kwamba imani yao kubwa iko katika kuamini kwamba labda wanawake tu ndio wanapaswa kuhudhuria katika huduma ya afya ya uzazi, lakini sio hivyo. Na kiufupi tu ni kwamba serikali yetu tukishirikiana pamoja na wananchi inapaswa kutoa elimu na hamasa kubwa kwa wanaume kuhudhuria katika huduma ya afya ya uzazi. Wanaume wahudhurie kwa wingi, hamasa inahitajika pia, elimu pia, wanaume wanauelewa mkubwa kwamba kuna faida ya kuhudhuria baba na mama wote kwa pamoja katika huduma ya afya ya uzazi kwa maendeleo ya afya ya familia.
Chuo cha Maendeleo ya Jamii tunachohakikisha sasa kukifanya kwenye utafiti huu uliofanyika ni kuhakikisha kwamba tunaenda kutatua changamoto hizi kwa kutoa elimu. Si kwamba tu utafiti umefanyika na tunaacha kama ilivyo, ila tunaenda kufanyia kazi.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu, yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya 12.
Wa chuo. Hizo programu zetu za wanangezi za ubunifu, ushirikishwaji wa jamii tuendelee kuziimarisha kwa sababu zina tija katika kuwasaidia wanafunzi wetu, wanachuo wetu kujenga uwezo wa kujiajiri na kuajirika. Na nyie muongeze ubunifu, lakini pia kuwashirikisha wadau wengine ili kuona namna gani kwa pamoja tunasonga mbele. Chuo hiki ni cha maendeleo ya jamii, lazima kiwe na chenyewe kiwe chachu ya maendeleo ya jamii. Kwa chuo lazima kiendelee kuwa ni chachu ya mabadiliko ya fikra katika jamii yetu. Zile fikra ambazo ni hasi ziachwe, zile fikra ambazo ni chanya tuzidumishe. Maana tuna fikra chanya, mila chanya, mambo mazuri mazuri tu mengi katika jamii yetu, mila zetu, hayo lazima tuyadumishe.
Kwa sasa tunasubiri fedha za miradi ya maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 1 tulizopanga kwenye bajeti ya mwaka 2021/22. Hivyo tunakuomba kwa nafasi yako utusaidie kufanikisha upatikanaji wa fedha hizo ili kazi ya uboreshaji wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia iweze kutekelezwa na kukamilika kwa wakati. Ndugu mgeni rasmi, tumeendelea kutekeleza maagizo mbalimbali ya wizara ikiwa ni pamoja na kushughulikia masuala ya ubunifu na maarifa, wanagenzi, ushirikishaji jamii pamoja na uboreshaji wa makazi ya jamii. Haya yote yanafanyika kwa kufuata miongozo iliyotolewa.
Zaidi ya wahitimu 500 kwa siku ya leo wamehitimu katika chuo hichi cha Maendeleo ya Jamii katika ngazi ya cheti na diploma, na hawa wanatarajiwa kuwa chachu ya maendeleo katika maeneo ya vijijini. Mimi ni Profit Manga nikiripotia Wasafi News kutoka katika wilaya hii ya Monduli mkoani Arusha.